Hello my good people, my KFD family. Today tuko na the incoming chairperson wa AFC Leopards. So atajiintroduce, we'll take it from there. So anakutambua kama nani?
Kwa majina ni Vincent Enos Mutoka, mzaliwa wa Bukura, Butere, Kakamega County.
Okay.
Nimekuwa nikiserve kwa hii club kama commercial director kwa muda na kuna mambo kadhaa tumefanya, na sio sababu tumesema nimefika hii wakati nikasema ningependa kuserve kwa NEC kama the chairman of the club AFC Leopards.
So what inspired you to run for the chairmanship?
First nimesema mi ni mzaliwa wa Bukura, Butere County, Butere, Kakamega County. Nimesoma Bukura Primary, nikaenda St. Peter's Mumias High School, which is a home for footballers.
Okay.
Nikaenda University of Nairobi, nimefanya journalism and media studies. Nikatoka hapo nimefanya marketing at USIU. Kwa hivyo nimefanya kazi kwa kampuni kadhaa kadhaa huko hapa Kenya na pia nje, na ndio sababu nikakuja kwa AFC Leopards to bring back my expertise back home. Nimefanya kazi hapa kwa AFC Leopards kama nimesema commercial director. Kuna mambo nimeona hapa ndani yenye yafaa ikuwe na ile concerted effort ili tuweze kuyabadilisha.
Sure. Okay.
Nikiwa commercial director nilikuwa napeana advice, lakini kuna advice haikuwa inachukuliwa kwa umakini, na ndio sababu nimesema nikiingia hapo mwenyewe ninaweza badilisha mambo mengi. Ndio.
So how will you ensure financial stability to the team?
Asante. Hiyo inanileta kwa pillars zangu.
Okay.
Kwa manifesto yangu niko na pillars nne. Pillar ya kwanza ni rediscovering our lost glory, kwamba kwa muda about 27 years AFC Leopards haijabeba ligi, na ndio ninasema tukiwa changa kabisa, Mluya na redio, tulikuwa tunasikia majina tajika kama kina Abbas Mahmud, kina JJ Masiga, Wilbur Mlamba, kina Josephat Murila controller, na tulikuwa tunakuwa na ile ari na ile hamu ya kuona hawa wachezaji kwa sababu walikuwa wanafanya kitu kwa hii club.
Sure. Sure. Kweli.
Lakini for 27 years tumekuwa hatuwezi kurudi kule wale walikuwa wakibeba league back to back, na ndio sababu ninasema rediscovering our lost glory, lazima turudi huko.
Okay.
Pillar number 2 ni financial sustainability ambayo umeulizia. Nikiwa hapa kama commercial director, mimi ndio nilileta huyu sponsor ambaye tuko naye kwa sasa, na nilikuwa katika ile harakati ya kuleta wengine wengi, lakini vile tunavyojua nilikuwa na contract na club. Mimi nilikuwa nafanyia kazi club, lakini sikuwa kwa payroll, sikuwa nalipwa mshahara.
Sure.
Ilikuwa kwamba ile nikileta sponsor ama nikileta any resources, club inanipatia 10%.
Okay.
Na hiyo ndio ilikuwa sasa ndio malipo yangu, kwamba nisilipwe kwa ile pesa ambayo club iko nayo, lakini ile ninaleta ndio ninalipwa hapo.
Okay.
Na venye nilileta huyu sponsor, wakaanza kunikoroga. Kwa hivyo ile passion, ile morale, ile kujituma kidogo ikashuka, sababu unajua unapofanya kazi ni vizuri kuwe rewarded, ni vizuri ukuwe incentivized ndio upate huyo sponsor.
Kashuka. Sure.
Kuna mambo mengi umefanya, umetumia pesa yako, umetumia wakati wako, na pia uko na familia ambayo yafaa uiangalie mahitaji yake.
Okay.
Kwa hivyo nikasema hii wakati kuna elections, waja nije ndio niendelee na hiyo kazi nikiwa chairman, lakini ninajua how to get corporate sponsors niwalete on board. So nina assure our members and fans kwamba wakinichagua mimi nisha demonstrate I am tried and tested kwamba naweza kuleta sponsors kwa team. Alafu hapo tu kwa financial sustainability, yafaa tuangalie merchandise.
Sure.
Merchandise kwa klabu yoyote ni jambo kuu kabisa, ni ile msingi ya kuleta pesa kwa club, revenue source. Kwa hivyo merchandise yetu kama club tumei misuse kwa muda mrefu. Kwanza haikuji kwa wakati unaofaa. Pili, iko bei ghali, it is expensive.
Sure.
Na ndio nimesema nikiingia hapo merchandise itakuja kwa wakati, in time. Pili, merchandise itakuwa segmented. Nimesema nimefanya marketing, so tutasegment merchandise yetu.
Sure.
Mtu akitaka merchandise ya shilingi 1,000 apate, mtu akitaka merchandise ya shilingi 2,000 apate. Ukiangalia members wetu na fans wengi wako na branch t-shirts.
Sure.
Na ukiwauliza watakwambia wanazipata kwa shilingi 700, wengine 1000. Ni lazima tupatie hawa fans wetu hiyo opportunity ya kununua merchandise cost effectively. Tusiweke tu blanket price at sijui 3000, 3500, 2000. Hiyo tunaumiza fans wengine. Kwa hivyo lazima mtu akitaka merchandise apate kwa ile bei ni nafuu kulingana na mfuko yake. Pili, tuko na youth development.
True.
Lazima tuangalie how are we going to tap talent, identify it na tuweze kuidevelop. Halafu tunafanya youth team yetu ikuwe competitive. Ndio mchezaji akitoka kwa zile shule ambazo tunataka kufanya partnership nazo kule Western, kama Shanderema, kama Musingu, kama Kakamega High, St. Peters kule nilisoma na St. Anthony. Those are giants of football in Western Kenya. Lazima Kamusinga, Kamu, lazima tuangalie ni kwamba tukitoa vijana huko wasione tu wanakimbilia kwa senior team, waweze kwenda kwa youth team ambayo iko competitive na ambayo itaweza kuendelea kukuza talent yao.
Sure. Sure.
Alafu tunaifanya inakuwa pipeline ya kuwaleta kwa senior team, lakini na ile ambition ya kuexport talent outside the country, na hivyo itakuwa ni kugenerate revenue for the club. The same will happen for women team, kwamba tukuwe na women's team yenye iko competitive, pia tunakuwa na youth ladies team ambayo tena itakuwa pipeline ya kuleta wachezaji kwa senior ladies team tukiwatoa nje pia.
Sure.
Na hiyo yote nitakuwa ni mawazo ya kuweza mikakati ya kuweza kuletea team finances.
Okay.
Nikimalizia kwa pillars, leadership and inclusivity, nimesema kwamba kitu ya kwanza tukichaguliwa ni twende retreat ili tuweze kuweka manifesto yetu pamoja, tuiharmonize ili tukitoka huko tuseme kwamba tuko na one thought process ambayo ni ya kufanyia kazi club. Na hapo ndio nilisema watu wakaanza kusema mbona Enos anaongelea chakula. Nikasema members wetu kwa hapo kwa leadership tumetenga members wetu kwa muda, kwamba member ananunua merchandise, member ana attend matches, hii ni pesa anapatia club, member analipa registration na membership kila mwaka.
Sure. Get collection. Sure.
Lakini kuna siku moja tu ambayo huyu member wanakutana pamoja kama members wa club, ambayo ni kwa AGM.
Sure. Sure.
Lakini kwa muda yenye mimi nimekuwa hapa, members wamekuwa wakiitwa kwa AGM kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Lakini club leadership haiwezi kurecognize huyu member hata tu kumpea maji peke yake. Na huyu ni mtu ambaye yeye ndiye primary sponsor wa club.
Sure.
Hatuwezi kumdhamini hiyo siku moja peke yake.
Sure.
Ndio nikasema nikichaguliwa lazima tubadilishe, tuanze kuambia our members kwamba we value you na tunakuhitaji kwa hii club. Kwa hivyo kwa AGM zetu hatutakuwa tunawapatia maji ile ambayo hawajakuwa wakipewa, tutakuwa tunawapea maji, tutakuwa tunawapatia breakfast na pia tuwapatie lunch, ili huyu member aone kwamba they are appreciated, loved and we recognize their effort to supporting the club.
Okay.
Lastly, infrastructure development. AFC Leopards miaka 61, 61 years. You know, when you talk about 61 years, it is 6 decades kwamba hatuna mahali ambapo tunaweza ita nyumbani.
Sure.
Hata wewe ukiishi na ufike 60, naona mahali unaita nyumbani, lazima kuna kitu hautakuwa na amani.
Kweli kweli.
Na sisi kama AFC Leopards, mimi nikiwa mmoja wao, sina amani kuona kwamba AFC Leopards haina mahali tunaweza ita nyumbani.
Sure.
Nimesema nikichaguliwa kama chairman, under whatever means, juu chini, tunaenda ku make sure tumepata uwanja ambao tutaita a home ground for AFC Leopards. Tutanunua uwanja, tuanze kudevelop training ground pole pole, and then miaka inayokuja tuanze kudevelop stadium pole pole. Mumeona juzi Nyayo ilikuwa imefungwa, Kasarani ilikuwa imefungwa, Bukhungu kule nyumbani ilikuwa imefungwa.
Sure. Sure.
Tukakuwa kwamba tumekosa mahali pa kuhost derby yetu, na ikakuwa ni responsibility ya club ipate uwanja. Tukaendelea kuzunguka around, lakini tungekuwa na uwanja wetu tungeambia FKF tunaweza host match yetu hapa.
Kweli kweli.
Kwa hivyo infrastructure development ni ya muhimu sana.
So Chacha, nikurudishe nyuma. Ukienda Tanzania saizi, kitambo tulikuwa tumewapita kisoka, lakini saizi wametupita. Ukiangalia Yanga, ukiangalia Simba, wako na sponsorship more than one.
Ndio.
JCM, Azam. So tunatarajia nini sasa? FC ni timu iko na fans wengi, so tutarajie kuwa na sponsor zaidi ya moja?
Na ndio nimesema hapo kwa sponsorships na corporate sponsorships. Nimesema nimekuwa pale na mimi ndio nimeleta current sponsor.
Okay.
Na nilikuwa nimepewa contract kwamba nisilipwe na club, lakini ile pesa ninaleta wananilipa kwa hiyo. Na ukiangalia vizuri hiyo contract ilikuwa watu, nikiambia watu kwamba sponsor alikuwa analeta 180 million na ilifaa wanipatie 10% ambayo ni 18 million, mtu anafikiria ilifaa nipewe hiyo 18 million immediately.
Sure.
Hapana. Sponsor, hiyo contract nasema hiyo 10% itakuwa prorated, on a pro rata basis, so that ile pesa sponsor anatuma kwa club kwa hiyo wakati. Let's say sponsor akituma milioni 10 kwa club kwa miezi 3, ninapewa 1 million.
Okay.
Sio kwamba immediately nakuja mna sign napewa 18 million. Hapana.
Okay.
Ilikuwa long term relationship.
Okay.
Lakini venye ilikuja tukakuwa na watu ambao wanasema huyu ni kijana, mbona apewe?
Okay.
Kuna watu huko nje pia wangependa kusaidia club hivyo. Na nimesema ukisaidia mahali ni lazima ukuwe appreciated.
Kweli.
Na appreciation hata huko kwa insurance companies, huko nje kwa mashirika, watu work na kitu inaitwa finders fee ama commission. So that usiweke uzito kwa kampuni, kwa pesa za kampuni, lakini ile pesa unaleta ndio unalipwa. Na kama kuna hiyo mchezo kwa club, inakuwa ni vigumu kwa watu kuleta sponsors kwa sababu wanajua watafanya hiyo kazi yote, lakini mwisho wa siku hawatalipwa. Sisi tunaenda kufungua club ili mtu yoyote ambaye analeta pesa kwa club aweze kuwa appreciated. Na nimesema kwamba in the next 2 years again lazima AFC Leopards tutumie our numbers.
Okay.
We are a community of over 6 million.
Sure.
And the way we say, anyone who is born Luhya by default is an AFC Leopards follower, an AFC Leopards fan.
Sure.
Na pia saa hii AFC Leopards inaunganisha Wakenya. Ukikuja kwa branches zetu utapata Wakenya wengi kutoka different tribes, maeneo tofauti ya Kenya ni members wa AFC Leopards.
Okay.
So ni lazima tutap kwa hizo numbers, tuziangalie, tuambie sponsors kwamba we are the largest and the biggest supported club in the country. We need more corporate sponsors on board.
Okay.
Lakini lazima tu appreciate wale ambao wanaleta hizo sponsors.
Let's go to players. Unatafuta pesa lakini end goal tunafaa performance. Strategies gani umeweka at least kwa kuscout players tupate the best players wanaweza compete?
Kwa players ni lazima tutafute quality players na tukue pia na quality technical bench.
Okay.
Police saa hii imewin league.
Sure.
Ukiangalia wale players Police wamewin nao league ni star players.
Sure.
Juzi Gabon imecheza na Kenya imecheza na Gabon. Ukiangalia wale wachezaji waliitwa kutoka Gor Mahia kwa national team walikuwa wachezaji 7.
Sure. Okay.
Kenya Police walikuwa wachezaji 6. AFC Leopards walikuwa wawili.
Alikuwa player mmoja, wawili.
Gabon.
Okay, yeah, sure.
Yes. After coach kuanalyze wachezaji na kupick the last team yenye ilikuwa inaenda kuface Gabon, ali pick from Gor Mahia 5 players, Police FC 4 players, AFC Leopards wenye walikuwa wameitwa wote walikuwa dropped. Inamaanisha hatujafikia kile kiwango cha national team players.
Okay.
Lakini ukiangalia juzi venye wameenda kucheza na Chad, kuna mchezaji ametolewa, amechukuliwa, akaenda, amecheza, in fact alianza na akacheza 90 minutes. Inakuambia sasa hawa wachezaji wameanza kugel.
Sure.
Nilikuwa kule Homa Bay, niliona venye our team played the second half na tulikuwa on top of Gor Mahia.
Sure.
So inamaanisha we now need to sign more quality players, but this will just be a small adjustment ambayo about 5 players wataweza kufanya nini?
Sure. Sure.
Wataweza ku strengthen timu yetu.
So how una feel fans, umeniambia fans wanafaa kuwa included kwa kubuy merchandise na una feel kuna strategy gani inafaa kuwekwa ndo ili fans wako engage kwa team?
Kitu ya kwanza, we have to appreciate branches.
Okay.
Branches are doing an excellent job. Tuko na branches hii side ya Westlands, tuko na branches side ya Kawangware, kuna branches Eastlands, Western, na Hizi branches zote zinafanya kazi mzuri sana, especially saa ile tuko na kama mechi tunaenda kule Bukhungu ama Mombasa. Juzi tumeenda Mombasa na about 53 buses, fans kutoka kwa branches to going to Mombasa. Kwa hivyo tukiendelea kuwa na organized ways hivyo, tutaendelea ku get more funds to the club. Na kitu ya kwanza, we want to win matches so that we attract more members, more fans to support the club. Then kitu ya pili ni lazima tuanze pia kuincentivize hizi branches. Unajua ni vigumu kuweka adults, watu wazima pamoja kwa muda mrefu kama mwaka mzima kama members, na kwa hivyo lazima tu appreciate our branch leaders, na nimesema tutaanza kufanya fan galas ambazo tutakuwa tunaleta members through branches and then tuanze kurecognize the best performing branch.
Sure.
Na tukisema best performing branch haimaanishi tu in numbers. Yes, it will be in numbers, lakini tuko na branches kubwa kama Bunyore, kama Vatican. Hizo tukisema hivyo, hizo zitaendelea kuwa number one. Lakini tutaangalia pia performance.
Sure.
Ulikuwa mwaka ukianza ulikuwa na 30 members, mwaka inaenda kuisha umefika 150 members. We will appreciate you for that effort. So ni lazima tuanze kutembea na branches na tuweze ku appreciate for what they are doing.
Let's talk about management. Nishaikuwa na CEO wa AFC kwa show yangu akasema shida ya AFC hiyo time ilikuwa ni management. Communication kwa management haikuwa enda through. Chairman anaongea lugha yake, SG anaongea lugha yake. So kwa under your leadership tutarajie nini?
Hiyo ni challenge ambayo ililetwa na katiba yetu.
Okay.
Kwa hivyo tukiingia kwa club tutaangalia, na pia Registrar of Sports ametuambia ile marekebisho yafaa tufanye kwa katiba.
Okay.
Katiba yetu inasema chairman atachaguliwa kivyake, Secretary General atachaguliwa kivyake, treasurer hivyo tena kivyake.
Okay.
Ukiangalia pale FKF, president na deputy president ni wa mrengo, wanakuja kama team.
Sure.
Kwa hivyo wakiingia kwa ofisi wanaanza kufanya kazi kama team. Lakini hapa tukikuja na hizo mirengo zote tatu inakuwa ni shida kuanza kufanya kazi. Lakini nimesema hiyo ni challenge ambayo iko kwa sasa. Tutaisolve aje? Kitu ya kwanza nimesema tukishachaguliwa hivi, wiki ya kwanza ni kwenda retreat.
Okay.
Kwa sababu tuambiane ukweli, sisi wote ni members, lakini ni ile tunakuja kwa mirengo tofauti.
Sure. Sure.
Kwa hivyo tutaenda retreat tuweze kuangalia manifesto zetu zote tuweke pamoja, we harmonize, tuone huyu ulikuwa unaongelea kitengo fulani, huyu ulikuwa unaongelea kitengo fulani, hii ndio ilikuwa your biggest selling point. How do we bring them together so that we merge them and start working as a unit?
Sure.
Na kutoka hapo ndio tutaanza kufanya nini, kuendelea kwa pamoja. Na pia tutakuwa na leadership excursions, leadership seminars, ili tulete experts wa kuweza kukuja kutuzungumzia, wale ambao wako na people management skills, wale ambao wako na ways on how to work as a team, so that tuendelee kufanyia AFC Leopards kazi kwa pamoja.
Okay.
Na pia kwa muda sana imekuwa kwamba communication yote ikitoka pale club, badala ikuje kwa leadership ya branches, unaipata kwa mtandao. Kwa hivyo kabla uiangalie hiyo communication uone kama ni ukweli ama ni rumor, most of the time utaona ni kama ni rumor.
Okay. Sure.
Kwa hivyo tumesema mimi nikichaguliwa kama chairman, kila mwezi nitakuwa naita branch leadership tuweze kukaa chini tuzungumziane. Haitakuwa tu kwamba tunawaita alafu wao wanakuja pale kutusikiza. Hapana, tungependa wakuje to engage in a conversation ambayo itaweza kubuild hii club. Na pia sisi tutawalazimisha ili wao pia kwa branches zao waweze kukua wakifanya meetings na their members so that wapate ideas from their members coming up.
Okay.
But I know that is a top-down approach, but we will try our best so that hata sisi kama leaders tukue tunaweza enda kwa hizo branches, we also engage the members ili kuwe ni a flat way of communication for the club for us to move forward.
Okay.
Okay. Pia niko na some fans hapa watakuuliza maswali. La before ni wa engage wakuulize maswali, nina swali lingine.
Ndio. Ndio.
FC ndani ya season moja wamesign kama coaches watatu. Kulikuwa na Tom Juma, wakuja Trucha, ndo kakuja Ambani sasa ndo wamemaliza ligi. So unatupromise nini ukipewa hiyo term yako ya kuwa kama chairman wa AFC Leopards? Tutarajie kutakuwa na coach mwenye atasimama mpaka ligi ishe ama kutakuwa na mgawanyiko?
Nafikiria ukiangalia ile coach retention at the club imekuwa kidogo chini sababu kitu ya kwanza ni finances za club, na bila finances unaanza kutapatapa, hawezi pata ule quality coach ambaye unahitaji.
Okay. Sure.
Na ndio nimesema kwa manifesto yangu ya pillar number 1, rediscovering our lost glory, lazima tutafute quality technical bench kama macoaches ambao wako na UEFA Pro.
Okay. Okay. Sure.
Na tunaposema tunataka coach kutoka nje, hatumaanishi tu kwamba tunataka white man, kwamba tunataka mzungu.
Sure. Sure.
Tuna coaches hapa kwa African continent ambao wametusaidia. Nikiangalia historia ya FC, kulikuwa na coach alikuwa anaitwa Gyamfi na alishinda league hapa na AFC Leopards kwa muda na hakuwa anatoka nje ya continent.
Okay.
So tutatafuta quality qualified coaches ambaye atakuja kulead technical bench yetu na aweze kusustain kukua hapa club. Kwa hivyo tukiongelea technical bench hiyo venye wamekuwa wakitoka, imekuwa at a high rate, ni kwa sababu ya kutokuwa na pesa kuendea yule coach ambaye ako right.
Sure.
Angalia hata Kenya Police pia wamekuwa na hiyo msukosuko, lakini walipo identify huyu coach ambaye wako naye wakakuwa wamestabilize.
Kweli.
We also want to identify a coach, na tumesema kwamba kwa sasa tuko na coach.
Kweli.
Tukiingia pale tuone kwamba contract yake, zile performance indicators alipewa, amezitimiza, pia tutafanya nini? Tutaendelea na yeye kazi, kwa sababu mbona umtoe kama ametimiza zile indicators zenye alipewa, zile performance targets.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Na tutaendelea na yeye tukijua kwamba we are building a team for to win the league this coming season.
That will be good.
Yes.
Nakumbuka kitambo kidogo FC imekuwa na cases, coaches wamekuwa wakiripoti sana kwa FIFA na FC imekuwa sana na hiyo scandal ya kushtakiwa na FIFA.
Ndio.
So we hope at your regime hakutakuwa na hiyo stuff ya
Ndio. Hiyo ilikuwa ikitokea kwa sababu ya finances.
Okay.
Kila kitu inarudi tu pale kwa finances. Mumeandikishana mtu na mtu contract kama ile nilikuwa nayo. Mnaandikishana na mtu contract, alafu inafika mahali mnakosa pesa. Ama inafika mahali nyinyi wenyewe mnataka kuruka mkataba. Hiyo itakuwa ni kitu ambayo tunaita kwa kimombo dishonest.
Okay.
Kama umeandikana na mtu mkataba, tafadhali tafadhali kamilisha mkataba.
Kwa transparency ikuwe kwa finances.
Fulfill. Yes. Fulfill the agreement.
Okay.
Usikuje ukaachisha mtu kazi kama umepatia mtu contract ya 3 years, usimwachishe after 1 year na umesema kwamba ukimwachisha njiani utamlipa the entire contract. Kama unataka kumwachisha, fanya nini? Mkilie atoke.
Okay.
Ndio.
Before tukuje kwa fans, najua na maswali ya kumuuliza chairman. Let me talk to my people. Are you looking for a place to chill with family, a place to relax? Lauris Hill got you. Check this video. Hello my good people. Sasa tunataka fans waulize maswali. Chairman ako hapa atawajibu. Let's start from you. You'll introduce your name na unatoka wapi? Chairman na una swali gani kwa chairman?
Okay, kwa majina ni Kabibi Mildred. Ukiingia kwa ofisi, what challenge do you think the club is currently facing and how would you address them?
Club iko na a myriad of challenges, lakini ile main challenge ambayo tuko nayo ni kwamba we have not won a trophy for the last 27 years, and therefore ni lazima tuweke mikakati in place kabisa that tunataka kuwin hii league this coming season. Na mkakati wa kwanza nimesema ni lazima club ikuwe financially sustainable. Na mkakati wa pili nimesema lazima tupate quality players. Kwa hivyo finances ndio zitatusaidia kupata quality players. Alafu number 2, lazima tupate a quality technical bench. Alafu number 3, tukisha assemble hii squad tutapeleka team pre-season. Pre-season ndio determine venye utaparticipate kwa league. Kwa hivyo we are going for the league next season. Tunataka kuwin hii trophy so that we tumalize hiyo drought. Na kumaliza hiyo drought tuanzie pale pre-season. Watu, by the way, clubs win league through signings. And then after the signings unapeleka players for quality pre-season. Kwa hivyo nimesema tunataka kuongeza an additional, just a readjustment to the current team ambayo ni kuongeza 5 players alafu tuwapeleke pre-season.
Naitwa Shikanga Kevin, member of AFC Leopards, registered voter. So, Chair, we know winning teams ina winning matches inatokea venye wewe mwenyewe umejiplan or venye team imejiplan. We have been having scenarios like, if I can remember back in 2023, there is a time tulikuwa tunacheza na Vihiga United or Vihiga Bullets. First tulienda tukajipata tumefika mbele ya players. Na the same thing has happened this year, I think against Bandari, uliona. So these players inafaa wanajihitaji time ya kujipanga, si ndio? Like we need to be like away game. Tukienda Mombasa, we need to be there like 2 days. Players wa cope up na atmosphere ya huko hivyo, temperature, whatever, so that siku ya game ikifika, player ako ready, ako physically, mentally and emotional ready, si ndio? How are you going to, as our incoming chairman, si ndio? How are you going to put across zile plans, such things maybe in your regime zisijirudie? Na once players wamefika pale, we know preparation yako towards a match ndio itakupatia game. So mi nilikuwa napenda kujua venye utaingia, utafanya aje, utaweka mikakati gani ndio hii kitu iko hapo juu. It's reoccurring thing in this club of ours, sio leo, sio kesho.
Tunahitaji resources for this club. Lakini ninapokaa hapa leo ninataka niwatangazie members na fans wa AFC Leopards kwamba tayari nimeanza kuongelesha a travel partner kwamba mahali kama Mombasa hatufai tukue tunaweka players wetu kwa basi kwa hiyo muda yote kwenda Mombasa.
Okay. Okay.
Na pia kama tutatumia basi, yafaa tuende at least 2 days before the match so that players waweze kuacclimatize, wafike pale, wapige zoezi yao, waweze kujiweka kwa ile climate ya that place.
Sure.
Lakini kitu ningependa mimi kufanya through this travel partner ni kwamba games za mbali kama Western na Mombasa tutakuwa tunachukua flight hiyo asubuhi, watu wanaenda wanapiga shughuli, players wanaenda wanapiga shughuli, wanapiga mtu, wanarudi Nairobi ama wanarudi kwa camp ili tunaendelea ku prepare for the next match.
Wow.
Sababu pia hiyo kutravel sana inapoteza many hours on the road, na pia ndio play, sababu player akitravel kama kutoka Western, tuseme ametravel Monday, walikuwa wanacheza Sunday, atravel Monday, itabidi apewe off Tuesday arecover, ndio aende train Wednesday. Lakini tukiwa na huyu travel partner ataenda asubuhi Western, arudi jioni na Monday aingie zoezi. Kwa hivyo hakutakuwa hiyo na hiyo kupoteza wakati, and we want to go for this league ili tuanze, na hiyo ndio mikakati itatufanya tuweze kuwin the KPL Cup.
Naitwa Terishete. Ningependa kukuuliza swali, incoming chairman wetu. Una plan ku enhance aje relationship ya club na fans, especially during difficult times, Kwa maana kuna sometimes fans wana expect good results na hawapati. So kuna wengine wenye wana give up, wengine wanaongea vibaya. Tunajielewa sisi tukiwa emotional venye huwa tuna react.
Sure.
So ningependa kujua unge enhance vipi relationship ya club na fans during hizo times.
Asante sana, Terry. Ndio ukuwe a good follower of any club, lazima ukuwe passionate. Na sometimes passion comes with emotions. So niko happy sana kusikia emotional attachment. Inamaanisha kwamba uko attached kwa timu yako. Kwa hivyo kitu tutafanya, tutakuwa na kitu inaitwa open communication, kwamba fan member unaweza tufikia sisi kama ofisi uweze kutuzungumzia, na pia tukienda pale kwa uwanja na tuone timu yetu haifanyi vizuri na tunawalipa, mimi nitakuwa tayari kuallow fans kuongea na players because you are the greatest stakeholder kwa hii club, na hawa ni employees wetu sisi wote.
Kweli.
Kwa hivyo ni lazima tu walk the journey, lazima tutembee kwa pamoja na tuzungumziane. Players waweze kuambia nyinyi kama stakeholders shida iko wapi, na sisi kama ofisi pia tuwaambie shida iko wapi.
Sure.
Lakini nishasema ile mikakati tunaenda kuweka in place, kuna teams zinaenda kuumia kwa hii league, na ni lazima to win the next season the KPL title.
Okay.
Naitwa Kundu Boniface. Hapo kwa kusajili players, regime inatoka hii, mambo imetokea mengi sana. Unasikia player amesajiliwa, hata hujui amesajiliwa wapi, wengine tu amesign contract kwa gari, au sijui nini imehappen. Hata sisi tunaona tu kwa mtandao player anakuja, lakini umuoni. Unaona, kuna wale player pia wamekuja, wako tu pale bench hawachezi. Unaona, na huyo mtu analipwa. Saa zingine hata unasikia hajalipwa. Sasa sisi kama fans wa FC tunataka tujue utakuwa unatufanyaje tujue at least huyu player anapata pesa fulani. Juu sisi saa hii tunajua kama sema kwa mfano kama Miheso, unaona, sisi tunajua saa hii anapata 300,000, unaona, yenye hatuko sure kama anapata hiyo pesa, unaona. So hiyo pesa 300,000 unasikia huyu player hajalipwa, unashindwa sasa hajalipwa aje na anasikia anapata 300,000 ama amelipwa nusu, unaona, fununu kama hizo. Sasa we kama incoming chairman wetu utatuonyesha nini ama utafanyaje ndo at least hiyo transparent ikue kati ya mafans na nyinyi ofisi, kujua kweli huyu player anapata pesa fulani na anaperform aje.
Sure.
Kitu ya kwanza, ninavie kukuwa chairman. Sijasema kwamba ninakuja kukuwa coach ama ninataka kazi ya technical director. Kwa hivyo ninavie nikuwe chairman wa AFC Leopards, na hakuna siku utaye niona niko kule Western ama Mombasa ama Eldoret ati nimeenda kusign player. Tunaenda kuestablish functional departments ambayo moja ya hiyo department itakuwa technical committee. Hiyo technical committee ndio itakuwa na scouts ambao wataenda wa identify talent, quality players, wa negotiate now through our competent CEO and then to sign hao wachezaji. Mimi kazi yangu itakuwa kuwa hold accountable because the buck stops with me as the chairman. Kwa hivyo nitakuwa na wa hold accountable. Kitu ya pili, umeuliza kuhusu salary ya players. Hiyo ni private and confidential information ambayo as a club hatuwezi itoa. Ukiuliza mchezaji mwenyewe akitaka kukuambia huko nje, huyo atakupea, sababu hata pale mahali penye wewe unafanya kazi ukapata employer wako ameanika ile salary unapata, hautafurahia. Kwa hivyo private information, private and confidential information, hiyo mtatusamee, hatutaweza kuitoa. Lakini kuhold player accountable as long as ako signed na AFC Leopards, sisi tunaenda kumhold accountable, na tutakuwa na committee ambayo technical committee na scouts ambao watakuwa responsible kusign players, kuidentify na kutuletea players ili our competent CEO negotiates the contracts with them.
Okunda Evans,
Okay.
kuna swali kwako chair.
Ndio.
Sahii tuko na, as the time penye tunaendelea saizi, tuko na this tournament tunaita interbranches tournament, whereby huwa inaleta branches zote pamoja, huwa tuna bond pamoja. Na hiyo place pia tuko na some players pale.
Na at least nilikuwa nataka kuuliza utafanya nini ndio so that officials wako, cause wewe unakuja kwa chairman, si ndio? Utafanya nini ndio at least pia we as the branches huku nje tuone at least one of our members ana represent AFC Leopards?
Kutakuwa na a technical committee in place. Kwa hivyo itakuwa ni juhudi yao. Tukisikia kwamba tuko na tournament kama hiyo, tutawa entrust na hiyo responsibility, waende kwa hiyo tournament waangalie talent. Na tukipata kama wakipata kwamba kuna talent hapo ambayo itasaidia club, tutamchukua. Lakini hatutaki kusign wachezaji hapa kwa club ati kwa sababu ako related sijui na wewe Boniface, oh sababu anatoka kwa branch kubwa, mara sijui huyu ndiye alipigia mwingine kura. Hapana. Hiyo mambo ya nepotism tunataka kuitoa kwa club, sababu hiyo sasa ndio huwa inaleta miradi kwa club. Unasikia mchezaji amesainiwa analipwa shilingi 100,000 lakini 50,000 zinaenda kwa mtu mwingine. Hiyo yote lazima tuitoe. Tunataka mchezaji akisainiwa AFC Leopards akuwe ni competent player, anasainiwa on merit, tusikuwe na any strings attached. Sababu hata wewe Boniface ukiandikwa leo kwa kampuni fulani na upate mjomba wako ama ndugu ya baba yako ama baba yako ndio MD, utakuwa unapiga shughuli yako huko nje, unaingia job saa 6, hautaki kuelezwa sababu uko na godfather. Kwa hivyo tunasema mtu yoyote atakuwa na mchezaji yeyote atakuwa anasajiliwa pale kwa club na hiyo committee, ni lazima akuwe on merit, not sababu yeye ako related na so and so in the club. Hapana.
Umesema ukikuja like merchandise kutakuwa na ile bei ya mwananchi ya kawaida.
Ndio.
Recently we have been buying merchandise at 25, 35, 4000. Na pia merchandise zenyewe unapata zimefika late on time, you know? Like giving example of hizi teams zinacheza league, Tanzania imekuwa better than us recently. Why? They are planning. They are got a good planning.
Yes.
AFC Leopards unakuja unapata yes, merchandise zinakuja, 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 lakini zinakuja towards the end of the season. Tunajua season inafaa, team inafaa ikianza, every season inaanza na uniform pair yake. Every season inakuja na uniform yake. Sasa, like as we talk now, kule Don Bosco kuna uniform zimejazana huko, si ndio? Season imeisha. Nani ataenda kubuy zile uniform at 35 at 3500 or 4000? Uniform zinafaa zikuje at least season ikianza. Pia upande wa players unapata next season, saizi vile tunaongea, next season ikianza, hizi uniforms zenye tumekuwa tunatumia this season ndio zitaanza next season, si ndio? Again, kuna kuanga na obvious nini different type of uniform. Kuna ile training kit, kuna ile ya kucheza grao.
Playing kit.
So in our AFC Leopards tunapata like hizi uniform za this season ndio utapata ndio uniform za next season wanatrainia. So as you wenye an incoming chairman, utakuwa aje sure or ni nini utaweka kwa mpangilio so that unapata kama ni training kits next season, ule sponsor anakuja na training kits zake ama ana supply training kits zake, then pia pale grao zile playing tunapata kuna zile zao, si ati tuna venye tunakuja next season tunapata hizi uniform za this season ndio zinatumika kama training kits next season.
Ninajua kwamba kwa sasa kuna contract in place na the current supplier wa merchandise na kits za player kits. Kwa hivyo tukiingia pale kwa ofisi tutawazungumzia na tuweze kuona kama ni kampuni, ni supplier ambaye tunaweza endelea na yeye, sababu tukipata kwamba kidogo supplier ndiye ako na shida, hatutaweza kuendelea na yeye. Na nimesema kwamba nikichaguliwa, ningependa kuona kwamba merchandise inakuja hapa on time. Na ukiangalia uchaguzi yetu inaenda kuwa on 29th. Mkinichagua on 29th, by 1st of July nataka kuanza kazi. Next season inaanza September kwa sababu ya CHAN. Inaanza September. Ninawaassure by August lazima tukuwe na merchandise on this market. Na hiyo merchandise tumesema tunaenda kuisegment ili Tuweze kufanya hii club ianze kuuza merchandise in thousands. Kwa sasa ukiangalia ile bei ambayo iko, ni wachache ambao wanaweza iafford. Tunataka tu segment merchandise so that mtu wa chini apate merchandise, ule mtu wa juu still apate merchandise. Na ndio nikasema tutakuwa na categories. Ukitaka merchandise ya 1000 upate, ukitaka merchandise ya 2000 upate, ukitaka merchandise all the way mpaka player version. Ukiangalia timu kubwa huku nje, ukienda huku nje utapata merchandise ya 1000 na unaenda mpaka player version na 15,000.
Sure.
Kwa AFC Leopards lazima tu segment merchandise yetu na pia tu diversify so that tunapoongelea merchandise kwa club, ili tuweze ku make sure that club inapata pesa, isikuwe tu tunapoongelea merchandise tunaongelea jerseys peke yake.
Okay.
Tuweze kuongelea other items kama cups, umbrellas, jackets, bracelets zote, na tuweze ku make sure that hizi vitu zikikuja kwa market zinauzwa. Na tutafanya pia partnerships na brands kama Shell na Naivas waanze kutuuzia merchandise yetu, ili mtu akiwa kule Kakamega isikuwe kwamba ni lazima akuje Don Bosco ndio anunue merchandise.
Sure.
Tunataka ukienda kufuel ama ukienda kwa Shell station, petrol station, unapata merchandise ya AFC Leopards. Ukienda Naivas unapata merchandise ya AFC Leopards. So that in the next 2 years ukitembea town ya Kakamega, ukitembea town hapa Nairobi, every 10 people you meet on a Saturday lazima wawili wawe wamedon AFC Leopards merchandise. Na hivyo ndio club yetu tutakuwa kwamba brand, tutajua kwamba brand yetu ni kubwa na pia club itakuwa inapata pesa. Kwa hivyo ni vizuri umeongelea planning, tunaenda kuanza kupangia kufanya mipango from 1st of July.
Unajua AFC Leopards kuna cheo ambayo it's unconstitutional. That is the OS department. Tunajua hapo AFC Leopards kuna chairman, kuna SG na kuna treasurer. So OS department inasemekananga is unconstitutional, ndio? Kuna wanasemanga fununu sio mbali na ukweli. There's been rumors going on, so at the next regime ikikuja they'll do away with OS. Najua OS ni nguzo kwa AFC Leopards. Hao watu ndio we are the ones wenye wanapanga gari, wana make sure fans wame travel.
Sure.
How are you going to assure us that ukikame up wakati unaangalia kwa hiyo constitution, will you fix the OS department pia wa feel part and parcel of the AFC Leopards?
Asante Kevin. Nimesema kwamba tulikuwa na registrar of sports kwa mkutano na alituambia twende to review katiba yetu. Tutapokuwa tuna review katiba yetu tutaangalia Sports Act so that to align katiba yetu na Sports Act. Zile ofisi zote ambazo ziko pale kwa Sports Act ndio tutaziweka pale kwa katiba. Lakini hata kama OS hayuko kwa katiba ya AFC Leopards, mimi nimekuwa mwanachama, mimi niko kwa branch, ninajua kazi na umuhimu wa OS department, organizing secretary. Kwa hivyo tuta develop policy ambayo ita include hii department ya OS so that ukikuja pale kwa ofisi, wewe kama organizing secretary kwa branch ukue kwamba uko recognized na ufeel kwamba uko appreciated kwa ile kazi unafanya. Na ninajua OS kwanza sana sana siku ile tuko na mechi, wao ndio husika sana na kupanga magari. Kwa hivyo ni lazima tu appreciate, na katika manifesto yangu, katika kampeni yangu, na hata nikiingia kwa ofisi wale ambao tunaingia nao, hakuna mtu ataniambia kwamba tutoe department ya OS. Kwa hivyo nawahakikishia nafasi yenu itakuwa na itaendelea kuwa.
What's the most challenging leadership experience you've had and what have you learned from it?
Was when I came here at AFC Leopards.
Okay.
I came here and on the welfare of members, I found out that tulikuwa na welfare in place ile ambayo ilikuwa kila branch inachanga 3,000 tatu wakati member amekufa.
Okay.
Na ukiangalia hiyo welfare ilikuwa inangoja wewe kama member ukufe ndio usaidiwe.
Okay.
Nilikuwa najiuliza, mimi nikifa ni usaidizi gani nahitaji?
Nafikiria yafaa nisaidiwe nikiwa hai, nisaidiwe kutatua challenges zangu nikiwa Enos, nikiwa ningali hai. Lakini hiyo mambo ya kusema nife ndio mnisaidie, hata Yesu mwenyewe alisema let the dead bury themselves. Watu huwa hawaelewi hiyo statement ilisema nini. Ilisema inamaanisha unapokufa hata yule mtu huwa hakusaidii, hapo atakusaidia. Lakini hii welfare ambayo inakupangia wewe sasa usaidiwe unapokufa wewe kama member, na haijali yale masaibu ambayo unaweza pitia ukiwa hai. Tunajua katika maisha yafaa usaidiwe unapopata msiba wa wazazi, unapopata msiba wa spouse, unapopata msiba wa kama ukilose watoto. Lakini FC hiyo welfare ilikuwa ukilose mtoto hausaidiwi, ukilose mzazi hausaidiwi, ukilose spouse hausaidiwi, lakini wewe ukikufa ndio unasaidiwa.
Ndio nakusaidia. Okay.
How do you feel that benefit you as a person?
Sure.
Hakuna benefit. Kwa hivyo hiyo imekuwa challenge, na nimesema nikiingia kwa club, we want to put in place a functional welfare, a welfare that will take care of me as Enos when I am faced with a calamity like losing any of my family members. But it should be the nuclear family, that the way insurance does.
Okay.
Ili niende nishughulikie hiyo mambo, nifanye nini, nirudi back to my business as usual. Kwa hivyo that was a challenge and I am going to sort it.
Kuna watu wanasema nje huku fununu zinasema kwamba wewe ni project ya Shikanda.
Ndio.
Ni ukweli? Na pia wanasema wewe uko na biashara na Shikanda, uko na kampuni moja na Shikanda. Nataka tueleze ni ukweli ama ni mambo tu wanasema?
Nimesikia, hata mimi nimesikia hayo, na ninataka niweke bayana leo kwamba Shikanda ni rafiki yangu na ni mtu ambaye nimefanya kazi na yeye. Amekuwa chairman, nimekuwa commercial director. Leo hii nimesimama kama member wa AFC Leopards kukuwa chairman wa club. Sijasukumwa na mtu yoyote na mimi sio project ya mtu yoyote. Huyo Shikanda ambaye wanasema mimi ni project yake, kuna mambo mengi sana nilimuadvise afanye kama chairman, hakuyafanya, na ndio sababu niko na hiyo msukumo kwamba hii angefanya tungekuwa mahali fulani. Kwa hivyo kama hakuifanya, mimi nataka hiyo nafasi niingie hapo niweze kufanya hayo mambo. Jambo la pili, nimeambiwa kuhusu kufanya biashara na Shikanda. Kufanya biashara na mtu yoyote sio mambo ya, it's not a crime. Lakini ile ambayo wanasema ni kwamba nimefanya biashara na Shikanda kwa club. Hakuna biashara tumefanya nayo na Shikanda kwa kampuni yoyote kwa club. Tulikuwa na kampuni, tulikuwa tumeregister. In fact, mimi niliregister hiyo kampuni way back in 2014. Watu wengi hufikiria mimi nimejua Shikanda all my life. Nimejua Shikanda 2018. Niliregister hiyo kampuni 2014. In 2023 ndio tulikuwa tunataka kufanya tenda pale Kakamega County. Kakamega County. Ndio nilichukua Shikanda nikamweka kwa kampuni yangu, nikampatia shares ili tuende to bid na tufanye hiyo tenda. Lakini baada ya kumweka nika travel outside the country. Nilikaa nje ya Kenya about 3-4 months. Kurudi hiyo tenda ilikuwa ishafanyika. Hadi sasa hata hiyo kampuni hatujaifungulia account. Kwa hivyo hakuna biashara nimefanya na kampuni na kwa hiyo kampuni na AFC Leopards. Nimesikia mara Ingwe at 60, kuna ingine tuliifanya tukapewa 5 million. Hakuna pesa nimewahi kutoka kwa AFC Leopards kwa mambo ya kufanya biashara nayo. Tunajua ni nani alikuwa treasurer wa Ingwe at 60 na hakuna pesa nilipewa kwa hiyo wakati. Nimeambiwa ingine nilifanya biashara kwa Mashemeji Derby. Hakuna biashara nilifanya kwa Mashemeji Derby. Kwa hivyo hakuna biashara nimefanya na AFC Leopards, hakuna biashara tumefanya na Shikanda kwa AFC Leopards.
Okay, thank you. Nadhani maswali imemaliza. So wakati tunamalizia, anything you want to talk to your fans?
Huyu hapa ni your incoming chairman na ninawaomba kura yenu Ifikapo tarehe 29 mwezi huu pale Kasarani, mjitokeze kwa wingi, mnipigie kura kama mmoja wenu ambaye ametembea na hii team. For the last three seasons I've only missed two matches za AFC Leopards, na mnajua wale competitors wangu wengine hata kuwaona uwanjani ni shida. Kwa hivyo na pia hata tu kudon jersey ya AFC Leopards they don't. Kwa hivyo kuleta mtu kwa club ambaye hajawahi support kwenda kwa match wala hata kudon jersey, itakuwaje kwamba sasa atawasaidia kwa sasa? Mimi nimekuwa all matches apart from two for the last three seasons, na kwa hivyo niko hapa kujitokeza kama mmoja wenu ambaye ako passionate about this team, kwamba ninataka mnipatie kuwa chairman, tuanze kutembea kwa pamoja, tufanye hii kazi ya kuleta trophies kwa club ya AFC Leopards. Na nimesema mkinichagua, tuko na mikakati tayari in place ambayo itatuwezesha kuwin this KPL trophy this coming season. Asanteni sana, and in a humble way, kwa unyenyekevu naomba kura yenu.
Thank you my KFD family. Mmesikia maneno ya Enos na as usual nasema usio unatoka bure kwa hii content. So tuandikie maswali mnataka kumuuliza hapa, bado tutamreach na atawajibu. So thank you kwa kuwa na sisi. See you in the next video.